Naye kanisa Roho Mtakatifu eneo makuhani.
Amen. Amina.
Mimi jamani, nilikuwa na dreams za kununua gari miaka kama 3 au 4 nyuma. Mwaka wa kwanza ukapita, sikufanikiwa. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu nikakaribia, lakini ndo mwaka ambao nilipoteza. Nilipoteza vitu vyote, niliibua pikipiki, niliibua simu, kila kitu. Ila sikukata tamaa. Niliendelea kuja kanisani kumwomba Mungu kwa bidii. Mwaka jana majira kama haya nikawa nimeandika maombi yangu na hilo likiwepo. Nikamwambia Mungu, Ndio.
Januari. Januari ya mwaka jana.
Nikamwambia Mungu maybe nibadilishe namba, nilikuwa naleka gani namba ya mwisho. Nibadilishe namba, niweke namba nyingine. Kweli nikafanya hivyo, nikaomba Mungu kwa imani, japokuwa nilikuwa sijui kivipi itakuwaje, niliamini tu ipo siku nitanunua gari. Miezi ikaenda, nikaa namkumbusha Mungu, nikamwambia Mungu ulituambia tukukumbushe na tuojiane kwenye kitabu cha Isaya. Na mimi nakuhoji Mungu, lini utanipa hili hitaji, na lihitaji kweli kutokana na shughuli zangu za hapa na pale. Namshukuru Mungu kweli, nikashangaa mwezi wa 8 kitu kikanikumbusha, kikaniambia hivyo si ulitaka gari, mbona hujawahi hata kuangalia bei za magari? Kweli nikasema okay sawa. Nikaangalia siku moja before hadi nikiwa ofisini kwangu. Nikaangalia nikasema kumbe ni so kitu kizito as I think. Lakini Mungu naomba unisaidie. Kweli Mungu akanisaidia, mwezi wa 10 nikaweza kuagiza gari langu. Disemba gari langu likawa limefika. Namshukuru Mungu sana.
Yeah.
Sana. Namshukuru Mungu. Maombi pia ya kuhani namshukuru, nilimwambia, nikamwambia Mungu niondolee vikwazo. Disemba nilikuwa sipo, kwa hiyo nashukuru Mungu nimekabidhiwa gari langu Januari hii. Namshukuru Mungu sana sana. Na kama maombi ya kanisa la
Hebu piga kigelegele, shangilia hata usimami.
Amen.
Hata uruki, na wewe upokee upako wa gari.
Amina. Amina.
Gari unalo? Ndoto ya kuwa na gari unayo?
Amina.
Na wewe upokee hiyo ndoto sasa.
Amina.
Pokea na wewe huo upako wa gari.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Tatupa lift sisi tusio na magari. Haleluya.